Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Nam, giza nene ndani ya record label ya WCB Wasafi inamilikiwa na nguli wa muziki wa Bongo Flava Min Diamond Platnumz limeendelea kutanda na wataalamu wengi wa mambo tushindwe kuona kile ambacho kinaendelea ndani, na baadhi ya watu kusema kwamba right now ndani ya record label hiyo moto na waka usiokuwa wa kawaida. Harmonize siku ya leo amefanya tukio moja ambalo kiukweli watu wengi sana tumeshindwa kumuelewa anamaanisha nini. Huenda ye mwenyewe akialielezea tutajua nini hasa anachomaanisha. First of all, it's another beautiful day. Naomba nikusalimie another beautiful time, another blessing day, ladies and gentlemen, once again. Tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba, chemba nambari moja kabisa hapa Afrika Mashariki kwa habari zote za burudani na michezo, bila kusahau gossips. Hapa ndo mahala pake. Behind the MIC, mtu mzima mwenyewe Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba Young, oji kabisa and sio zee. As you know, siku za nyuma kidogo kulikuwa kuna madai yenye ujazo wa kutosha yanayomhusisha Harmonize kuondoka ndani ya record label hiyo ya WCB Wasafi, lakini tulikuwa tujapata kauli rasmi kutoka kwa mhusika mwenyewe Harmonize au CEO Diamond Platnumz au memba yoyote yule ambaye yuko pale kwenye uongozi wa WCB Wasafi. Kulikuwa na sitofahamu hapa na pale baada ya kuona Harmonize hajawekwa kwenye list ya wale wasanii ambao walienda kuperform kwenye tamasha la Wasafi Festival kule mkoani Kagera wilayani Muleba pamoja na mkoani Tabora. Watu wakaanza kuwa na maswali mengi sana vichwani mwao, nini hasa kinaendelea? Kwa nini Harmonize hayupo wakati yuko nchini Tanzania? So alikuwepo nchini Tanzania kutoka nje ya nchi, lakini hakuwepo kwenye list ya wale wasanii ambao walitakiwa kwenda kuperform. Lakini Harmonize akaweka sawa, akasema kwamba uongozi au kumweka, uongozi au kumweka. So si yeye aliamua, lakini uongozi haukumweka, na wakaona muda mwafaka wa kumweka Harmonize kwenye listi ya wale wasanii ambao watatumbuiza kwenye tamasha hilo la Wasafi Festival mwaka 2019 ni kule mkoani Mwanza, tamasha ambalo tena kufanyika siku ya kesho, amini tarehe 27 ya mwezi Julai mwaka 2019. Kilichofanya niongee hapa siku ya leo sio hilo swala la Harmonize kutowekwa kwenye list ya wasanii ambao walitakiwa kuperform kwenye mikoa ya Kagera pamoja na Tabora, kitu ambacho kimenistua sio mimi tu, kuwashtua watu wengi zaidi ni baada ya kuona Harmonize amekodi kosta yake mwenyewe kwenda kule jijini Mwanza. Najua hujanielewa vizuri, yani amekodi costa ambayo imeandikwa Konde Gang badala ya ile costa ambayo imepigwa logo ya Wasafi Festival mwaka 2019. So right now yeye kuna costa yake imeandikwa Konde Gang. Ni kitu ambacho kiukweli watu wengi sana tumeanza kujiuliza maswali, kwa nini Harmonize amefanya kitu kama hiki? Au watu wamekuwa wengi sana that's why akaona gang yake iende na costa yake mwenyewe au vipi, namna gani pale? Right now napenda kujuza kwamba yuko huko nchini Italy, ameenda kule kushoot video yake mpya, video ya wimbo wake mpya ambao Rono atauachia lini, lakini atauachia muda wote ule kuanzia sasa. And Diamond Platnumz, as you know, alikuwa huko nchini Uganda, alikuwa anafanya show pale kwa mashemeji zake. So Diamond Platnumz alikuwa nchini Uganda, then Harmonize alikuwa nchini Italy, na wote kwa pamoja kesho wanatakiwa kuperform kwenye tamasha hilo la Wasafi Festival mwaka 2019. As I told you before, kitu ambacho kimetustua watu wengi ni baada ya kuona Harmonize ile gang yake ijienda na msafara wa Wasafi Festival. Because kuna costa ambazo zimepigwa logo ya Wasafi Festival na wasanii wote wako mule ndani, lakini kwa Harmonize hajataka hata gang yake ile iende na ule msafara wa Wasafi Festival. Gang yake iko na costa yake ambayo imeandikwa Konde Gang kama unavyoiona ndugu mpenzi mtazamaji, nao ndo watu ambao wanaunda ile Konde Gang. Humo ndani wamo waandishi wa habari, wamo wale wafuasi wa Konde Gang na vitu kama hivyo. Watu wamekuwa wakioji Konde Gang ni nini? Konde Gang ni record label, Konde Gang ni nini? Konde Gang ni familia au Konde Gang ni kitu gani hasa ambacho Harmonize anataka kuja ukifanya kio kikubwa baadaye? Konde Gang ni nini? Hilo ndo swali ambalo watu wengi sana wamezidi kujiuliza vichwani mwao na kuumiza kichwa au vichwa vya wataalamu wengi wa mambo. Nini hasa anataka kukifanya Harmonize? Kwa nini jijini Mwanza gang yake imeenda na costa ambayo imeandikwa Konde Gang na si Wasafi Festival? Nini kipo nyuma ya pazia? As I told you before, giza nene limeendelea kutanda ndani ya record label ya WCB Wasafi. Hata wataalamu wa mambo tumeshindwa kabisa kujua nini kinaendelea mule ndani, japo baadhi ya watu wanadai kwamba right now mule ndani moto unawaka, yani kuna moto wa chini chini unazidi kufukuta kama ambavyo ulianza kuwaka kwa Rich Mavoko.
Inadaiwa kwamba right now unawakawaka mule ndani. Ebane, mi kazi yangu sio kuchonganisha wala sio kuharibu. Kazi yangu ni kukupa kile ambacho kinaendelea au kujuza kile ambacho kinaendelea, pengine uwezi ukajuzwa popote pale. So mimi nakujuza kile ambacho kinaendelea ndani ya record label hiyo kubwa hapa barani Afrika. Right now naweza kusema ni record label namba 1 hapa barani Afrika ikifuatiwa na Mavin Records ya Don Jazzy, cause before ilikuwa ni Mavin Records ya Don Jazzy, then inakuja WCB Wasafi. But right now kiukweli kitu kifanya vizuri hatuna budi kukipa sifa. So huenda right now WCB Wasafi ndio record label namba 1 kabisa hapa barani Afrika, then Mavin Record ya Don Jazzy inafuatia. E bana, hayo ndo mambo ambayo right now yanaendelea ndani ya record label hiyo kubwa barani Afrika, as I told before, ya Harmonize, na watu wengi up to now tumeshindwa kujua au kuelewa hatima ya Harmonize ndani ya record label hiyo kubwa barani Afrika ni nini. Je, ni kweli anataka kujiondoa ndani ya Wasafi? Cause hizi tetesi za Harmonize kujitoa Wasafi zilianza kitambo, as you know. Pia kulikuwa na tetesi za Harmonize kugombana na bosi wake au Mr CEO, namzungumzia Diamond Platnumz. Zilikuwepo hizo tetesi zote, hizi ni tetesi, ni tetesi, na marudie tena ni tetesi. As I told before, mimi siko hapa kuchunganisha watu, siko hapa kufanya mambo ya kwive na vitu kama hivyo. Kazi yangu mimi ni kujulisha kile ambacho wewe unatakiwa ukifahamu. That's why nakujulisha kile ambacho unatakiwa ukifahamu, pengine uweze ukakipata popote pale. E bane, naomba nikujuze kitu kingine ambacho huenda ulikuwa ukifahamu. Baada ya tafuta nikutafute, baada ya kuparangana huku na kule, baada ya kutafuta ukweli wa hapa na pale, cause ndo kazi yangu, tukajaribu kupiga story na baadhi ya watu ambao siwezi kuwataja wasije wakakosa vibarua pale. So baada ya kupiga story na watu wakatujuza kwamba Harmonize ana kama mwezi mmoja hivi hajafika pale ofisini, nazungumzia ofisi za WCB Wasafi. Na baada ya kufuatilia kwa nini hajafika pale, tukaambiwa kwamba right now ana ofisi eneo jingine, ana ofisi maeneo ya Sinza Kijiweni jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. So ana ofisi yake kule, lakini wakasema hawana uhakika kama amehamia huko jumla au la. Naomba ninukuu, hatujajua kama amehamia huko jumla au la, lakini tunasikia anakuwa huko sana, labda mumfuatilie huko. So baada ya kusakasaka, jamaa wakatuambia kwamba hapo hajakanyaga, ana kama mwezi hivi hajawahi kukanyaga pale Wasafi, kwenye ofisi za WCB Wasafi, I mean, WCB Wasafi headquarters, na wakadai kwamba right now wanasikia ana ofisi maeneo ya Sinza Kijiweni jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, na wakadai kwamba au wakatudirect kwamba tujaribu kumfuatilia huko. Du. E bana, as I told before, giza nene limeendelea kutanda ndani ya Wasafi na hatujui hatma ya Harmonize ndani ya record label hiyo. Je, atatoka au hawezi kutoka? Cause right now kila kitu design fulani kama anajitenga hivi. As you see, wenzake wameenda na msafara ule wa Wasafi Festival, yeye ameenda na hajaenda bado, lakini gang yake imeenda na costa yake ambayo imepigwa chata au lebo ya Konde Gang, wakati wenzake wameenda na Wasafi Festival. Ni kitu gani hasa kiko nyuma hili jambo? Pia hilo swala la kuwa na ofisi yake right now na kutofika ndani ya headquarters kwa muda wa mwezi mmoja, kuna nini kinaendelea? Do. Ebane, wewe unahisi kitu gani kinaendelea? Hakuonekana Wasafi Festival kule wilayani Muleba mkoani Kagera, hakuonekana Tabora, amekuja kuonekana Mwanza, atakuja kuonekana Mwanza kumradhi. Lakini pia gang yake imeenda na Costa ambayo imepigwa logo yake ya Konde Gang, wakati gang nzima ya Wasafi imeenda na Costa ambazo zimepigwa logo ya Wasafi Festival. Kuna nini kinaendelea? Mimi naomba nisiwe mwongeaji sana. It's your time now. Drop maoni yako hapo chini, cause nikitoa maoni yangu utaonekana nachonganisha. As I told before, mi kazi yangu ni kuletea kile ambacho kinaendelea au kujulisha kile ambacho kinaendelea, sio kuchonganisha chonganisha mambo. Ebane, niachie maoni yako hapo chini, na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina ni Middlesimba, niguse Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tunalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.